Kilichokuwa kinasubiriwa ni kutoka tu ile kauli ya kiongozi mkuu wa nchi ya Iran, ambapo ilikuwa inakadiriwa tu kwamba kunaweza kukatokea mchafuko kati ya nchi ya Irani pamoja na nchi ya Marekani, kwa sababu tayari watu walishaanza kuona dalili kwamba Marekani na yeye kuanzia jeshi lake, lakini pia na wadau wakubwa wa anga pamoja na kwenye ardhi kujiandaa na mtikisiko mkubwa wa vita ambayo ilikuwa inajadiliwa kwa ukubwa sana, lakini mpaka sasa hivi imeweza kugundulika kwamba maandalizi yote hayo yanafanywa baada tu pia ya Iran yenyewe pia kuweka bayana kikao kizito kilichoweza kufanywa na viongozi wa Iran na kukubaliana kwamba kama nchi ya Marekani imejiandaa na kuwa uhakika zaidi kwamba wataleta mashambulio katika nchi ya Irani, basi na wao pia hawatokubali. Kwa hiyo yule atakayeanza na yule atakayeanzisha bifu ama vita, manake pia na nchi ya Irani wao kama wao wako tayari katika hilo, na tutegemee kwamba naweza nikasema kwamba watu wameendelea kukadiria kwamba sidhani kama kuna wiki inaweza ikapita jambo hili lisiweze kutokea, kwa sababu ni vita ambayo mpaka muda huu kitendo cha kuona tu baadhi ya wanajeshi kutokea nchi ya Marekani kuweka maandalizi na hata kwa wale ambao wamekuwa wakihusika na zile ndege za kivita za anga pamoja na ndege za kivita za ardhini, pamoja pia na wale ambao wamekuwa wakicontrol mitambo ya silaha nzito ambazo sasa hivi pia na wao wapo katika attention ya kuweka maandalizi makubwa baina ya nchi ya Iran pamoja na nchi ya Marekani. Kwa hiyo ukisikia ile the greatest war ambayo inasubiriwa kwa muda muafaka, basi ni kati ya Iran pamoja na USA. Cha msingi kama kawaida, nafikiri tukutane kwenye comment kuweza kudrop kile ambacho unachokiona katika vita ambayo sasa hivi tunaisubiri kwa hamu sana.